Hiyo ikashuhudia misukosuko hata zaidi baada ya miungano zaidi ya wahudumu wa afya kutishia kugoma. Muungano wa Kenya Union of Nutritionists and Dietitians umetishia kuungana na madaktari katika mgomo kuanzia wiki ijayo. Kama anavyoripoti Ian Keitani, wanachama wa muungano huo wameapa ama wameipa Wizara ya Afya siku 7 kuangazia matakwa yao, la sivyo wasitishe huduma zote katika hospitali zote kote nchini.
Huduma za afya zikiathirika pakubwa kote nchini kutokana na mgomo wa madaktari, huenda hali ikawa mbaya hata zaidi baada ya miungano zaidi kutishia kugoma kuanzia wiki ijayo.
In view of this, we wish to issue a 7 days demand notice as follows. Number one, that the Ministry of Health and County Governments to immediately recognize the Kenya Environmental Health and Public Health Practitioners Union, Kenya National Union of Pharmaceutical Technologists, and Kenya Union of Nutrition Dietitians as per Section 54 of the Labor Relations Act, number 14 of 2007. Take note, and we are very serious about this, take note to the ministry that if this demand will not be honored by your officers within 7 days from today, effect from the date of service of this demand notice, the three listed unions and associations will individually institute all calls for industrial actions without any further reference to you.
Wakiongozwa na Katibu Mkuu Brown Ashira, wanachama hao wamelalamikia uamuzi wa Wizara ya Afya kutotambua miungano hiyo licha ya kusajiliwa.
It is sad to note that upon the registration of the three listed unions, namely the Union of Pharmaceutical Technologists, Kenya Environmental Health and Public Health Practitioners Union, the Kenya Union of Nutrition and Dietitians, KHPS, having met the requisite requirements for official recognition, the Ministry of Health has negated, or rather has failed to recognize the above trade unions in contravention with the Labor Relations Act.
Wakizungumza jijini Nairobi, viongozi hao wameisuta vikali Wizara ya Afya kwa kufeli kuwaajiri wanagenzi chini ya miungano hiyo. Miungano hiyo tatu imesisitiza kuwa sharti wahusishwe kwenye mazungumzo na Wizara ya Afya.
Kama serikali inataka kusuluhisha shida za afya katika Kenya hii, lazima izungumze na wahusika wote wa afya, miungano yote ya afya. Lakini ukiita mtoto mmoja unaongea na mmoja na mwingine analia njaa. Endelea na kazi kama serikali haitatuhusisha katika mikutano yote na kutekeleza matakwa yetu.
Mgomo wa madaktari ukiingia siku ya 20 hii leo, miungano zaidi yametishia kujiunga na mgomo huo, huku wakimsuta Waziri wa Afya Susan Nakhumicha kwa kile wanachokitaja kama kutengwa kwenye mazungumzo yanayoendelea, sasa wakitishia kujiunga na mgomo huo kuanzia Jumatatu wiki ijayo, huku wagonjwa wakiendelea kuhangaika hospitalini. Ian Keitani, Runinga Look Up.
Naam, shukran Ian Keitani.